Wewe ni Mungu, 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 wewe ni Mungu. Usifiwe Bwana, ubarikiwe Bwana. Heshima ni za kwako, utukufu ni wa kwako milele na milele yote. Katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye hai, tunalisifu na kulitukuza jina lako. Mtu mmoja anaweza kuongeza tena utukufu kwa Bwana. Makofi na maneno ya utukufu naweza kitu Bwana, maneno ya utukufu naweza mtukuza uweza wake, mamlaka yake, nguvu zake, vile alivyo. Hakuna aliye kama Bwana, hakuna mwenye nguvu kama Bwana, hakuna mwenye uweza kama Bwana. Ni nani alisimame mbele zako Bwana? Bahari ilikimbia mbele zako, milima inayeyuka mbele zako, mabonde yanaenda mbali nawe. Ni nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe, Mtakatifu wa Israeli? Umetukuka katika matendo yako, hakuna aliye zaidi yako Bwana. Unastahili kuinuliwa, kutukuzwa. Asante kwa fadhili na uaminifu wako katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Baba, asante Baba, tunakushukuru, tunakubariki, tunakuinua katika jina kubwa la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Baba, asante Baba, katika jina la Yesu tukufu wote uje kwenye kiti chako cha enzi, kwa sababu tu wewe ndiwe unayestahili kusifiwa. Hakuna anayestahili kusifiwa, ni wewe peke yako, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu, asante Baba yetu, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu wetu. Amen. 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 Amen.
Tukae kidogo. Mungu wetu asifiwe sana. Mungu awabariki kwa kuja kwenye maombi ya usiku. Amina. Nimesimama tu hapa kuleta nianze kwa kumshukuru Mungu kwa sababu ya wiki la maombi. Tulimaliza ni siku chache, wiki moja nadhani imeshaenda. Amen. Amen. Na sijui niseme, nadhani nitumie lugha ya kuwapongeza wale ambao walifaulu kuja wakafunga kuna kuomba. Amen. Amen. Nakumbuka Mungu alisisitiza akasema, waambie kila mtu asikose kwenye maombi haya. Waambie watoto wangu waje kwenye maombi haya kwa sababu nimekusudia kuwasaidia. Lakini tulisisitiza, tulisema vile vile tulivyosema, lakini ni Mungu aliagiza. Nakumbuka nilileta majibu siku zile, nilisema tulipeleka sadaka ambazo kila mtu alitoa mbele ya Mungu, na nikaa nimeleta majibu, lakini Mungu amenituma tena nizungumze maneno haya kwa ajili ya yale maombi pia. Amen. Amen. Kwa hiyo Mungu akasema mtasoma kitabu cha Zakaria sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, sura ya 4 na sura ya 5. Andika tu. Amen. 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 Sura ni kidogo, hatutasoma, lakini mimi nimesoma. Amen. Ukifika nyumbani kila mtu afanyeje? Asome. Nikupongeze tena ambaye uliitika wito wa kufunga na kuomba. Amen. Amerudi kuzungumzia tena yale maombi. Siku zile alisema amevunja kongwa la utumwa kwenye kile kitabu tulichokisoma siku ile. Ilikuwa ni Mambo ya Walawi sura 26. Si ndio? Alikuwa ni majibu yetu wakati tumepeleka zile sadaka. Akasema nimesikia maombi yenu na mtasoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura 26. Amen. Na nina uhakika hata kama sitatoa nafasi ya kushuhudia leo, Lakini na uhakika kila mtu ana mahali Mungu amemtoa, wale ambao tulikuwa kwenye maombi. Amen. Tukipata nafasi ya kuzungumza, ila Mungu amewatoa watu wengi, amewafungua watu wengi. Amen. Sasa amesema tena, mtasoma kitabu cha Zakaria, hiyo sura ya kwanza, sura ya pili, ya tatu na nne na tano. Naomba tu nimesoma nikafanya summary, alafu utasoma mwenyewe. Amen. Sura ya kwanza ya kitabu cha Zakaria inaongelea habari ya rehema. Mungu ameamua kurehemu Yerusalemu. Yerusalemu ni mimi, Yerusalemu ni wewe. Amen. Ameamua kurehemu Yerusalemu, anasema naliwakasirikia sana kwa sababu ninyi na baba zenu mlinitenda dhambi. Akasema niliwachukia kwa miaka 70, lakini nimeamua kuwa rehemu. Na baada ya kutangaza rehema katika sura hiyo ya kwanza, anatuma msaada kufukuza mataifa ambayo alikuwa ameachilia ya watese Yerusalemu. Anasema yalikuwa yamewainamisha na kuwatawanya kwa kiwango ambacho hakuna mtu alikuwa anaweza kuinua kichwa. Ni Mungu alikuwa ameachilia kama adhabu waadhibu Yerusalemu kwa sababu ya maovu, lakini sasa baada ya kutangaza rehema anaamua kuachilia msaada ili yale mataifa yapate kuondolewa. Hiyo ni sura ya kwanza. Amen. Amen. Kwa hiyo sura ya kwanza cha kushika ni kwamba Mungu ameamua kuturehemu. Baada ya kuturehemu ameamua kutupelekea msaada ili kufukuza yale mataifa yaliyokuwa yanakutweza kwa sababu ya makosa ya baba zako, ya mama zako, kule ulikotoka, ile damu uliotoka ndani. Amen. Sura ya pili ya kitabu cha Zakaria, Mungu anatoa tangazo. Sura ya pili ya kitabu cha Zakaria, Mungu anatangaza habari ya ulinzi na baraka kwa Yerusalemu ama kwa watu wake. Anatangaza, anasema kwamba mimi Mungu nitakuwa ukuta juu ya Yerusalemu. Halafu Yerusalemu utakaliwa na watu wengi. Mimi Mungu nitakuwa ndio ukuta kuzunguka Yerusalemu. Na anasema pia Yerusalemu itakuwa ni mboni ya jicho langu. Yerusalemu ni mtu, ni wewe, ni mimi. Amen. Kwa sura ya pili Mungu anatangaza ahadi ya ulinzi na ahadi ya baraka. Anasema itakaliwa kutakuwa na wingi wa watu na mifugo, baraka mbalimbali kwenye maisha. Sisi sio wafugaji, lakini na wewe una namna yako, si ndio? Na mimi nina namna yangu. Amen. Ni ahadi ya Mungu. Mungu anatangaza baraka na anaahidi ulinzi. Atakuwa ndio kuta kuzunguka watu wake, ama kuta kutuzunguka. Lakini sura ya tatu Mungu anatangaza kuondolea mbali uovu. Uovu tuliokuwa nao. Amerehemu sura ya kwanza, ametuma msaada kufukuza. Sura ya pili anatangaza baraka ya ulinzi na baraka. Lakini sura ya tatu Mungu anaondoa, anasema nimetupilia mbali, nimeondoa mbali uovu wa hilo taifa, maana yake uovu wa mtu. Amen. Nimeutupilia mbali uovu kwa kuvua kukuvua mavazi machafu na kukuvika mavazi yaliyo safi. Amen. Anasema alionekana Yoshua akiwa amesimama mbele za Bwana. Yoshua alikuwa amevaa mavazi machafu sana. Yoshua ni wewe, ni mimi. Alikuwa amevaa mavazi machafu na shetani alisimama kando kando ya Yoshua. Alikuwa amesimama kumshtaki mbele za Bwana kwa sababu ya yale mavazi machafu aliyokuwa nayo. Lakini Mungu akaamua kurehemu na akamvua yale mavazi akayatupa na kumvika mavazi meupe. Amen. Amen, amen. Mtu anayeelewa basi makofi kwa Yesu. Inaeleweka ama naenda haraka? Naeleweka, nashukuru sana. Naenda haraka. Lakini watoto wamesema nimeeleweka.
Sawa, umeeleweka tu sasa. Natamani ukae hapo ielezeke kidogo. Kila mtu aone. Sawa.
Amen. Amen. Sasa kwa sababu Mungu ameamua kutupilia mbali uovu wa baba zetu, wa Mama zetu, ile damu tuliyotoka ndani, kile kizazi tulichotoka ambacho tuliishi tukateswa na kuteswa kwa sababu ya kile kizazi. Sasa hapa ndipo lile andiko linalosemaga mwana hatachukua uovu wa baba zake linaweza kutenda kazi. Amen. Amen. Wakati ule uovu umeondolewa na Mungu ameamua kurehemu. Sasa nikisema mimi sitachukua uovu wa baba zangu wala wa mama zangu, ilo andiko sasa kwangu linasema ni mahali pake. Amen. Amen. Sura hiyo ni ya tatu. Sura ya nne. Sura ya nne ya kitabu cha Yoshua anaongelea habari ya nuru. Cha Zakaria, asante. Sura ya 4 anaongelea habari, amesema habari ya kinara cha taa, mizeituni, mifereji, mirija inayopeleka maua. Kwa ujumla wake anaongelea habari ya nuru. Maana yake mtu aliyepokea rehema, kusamehewa, kukubaliwa na Mungu, aliyefukuziwa uchafu, ajiandae kuangaza. Nuru ni maisha yanayoangaza, ni maisha yanayochanua. Aliyesema inuka e binti Sayuni, kwa mara nuru yako imekujia. Amen. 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 Kwa nini nuru imekujia? Kwa sababu yeye Mungu ndiye atakayekuwa chanzo cha kuangaza kwa huyu mtoto wake. Amen. Ndiye atakayekuwa chanzo, yeye ndiye mafuta ambaye yatakuwa yanatiririka yakifanya maisha ya mtu yaweze kuangaza. Maanake kile kilichokuwa kinazuia kufifiwa, kuonewa, kinachosababishwa na yale tuliyoyatubu, maroho ya kifamilia, yale tuliyoyatubu, maana yake tutaona kuangaza. Amen. Amen, amen. Naomba nimalizie sura ya 5. Lakini sura ya 5 kitabu cha Yoshua. Samahani. Kitabu cha Zakaria sura ya 5 ameongelea laana. Imebidi nirudi kuuliza mara kadhaa, nikasema Mungu, sura ya kwanza nimeelewa, ya pili nimeelewa, ya tatu nimeelewa, ya nne nimeelewa, ya tano sijakuelewa kabisa. Kwa nini umezungumzia baraka ulivyotusamee, tena sura ya 5 naongelea laana? Akasema nimeongea hivyo ili kusudi sijaiweka baraka hivi. Ameifungua baraka lakini akaweka ole. Amen. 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 Kwamba kila mtu anasema si kwa uweza wala kwa nguvu. Sorry, hiyo ni sura ya 4. Sura ya 5. Naomba nimeongea machache, mengine sijaongea. Sura ya 5. Anasema laana ni sura ya 5 anaongelea habari ya laana ambayo inaweza kumpata mtu yoyote. Anasema anataka tutii sheria. Ameweka sura ya 5 katika majibu ya maombi yetu, anataka utii wa sheria. Amen. Amen. Kwa sababu watu wanabarikiwaga na kuacha Mungu. Sio? Ndio. Mwamsha anayelala. Usikae hivi. Kaa vizuri bwana. Najua mmetoka kazini, usisapoti mwili. Mmetoka kazini, kaa vizuri. Amen. Ama mnataka mabao kama siku ile baba. Ainuka wapige mabao, yuko anawaona. Anasema bado kidogo anainuka kupiga mabao. Amen. Kwa hiyo sura ya 5 ameiweka, anataka utii wa sheria. Amen. Mwizi aache kuiba. Muongo aache, msengenyaji aache, mwenye vinyongo moyoni hasa, muongo aache. Anasema watu wanaoapa kwa jina langu kwa uongo na wenyewe wa msingiziaji mulevi muzinzi mchawi. Bwana asifiwe. Sasa ndio maana nimewapa baraka lakini nimeifunga. Sitaki utovu wa nidhamu. Amen. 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 Makofi kwa Bwana. Kitabu.
Kitabu cha Timotheo nadhani anasema kila alitajaye jina la Bwana na auache. Kila alitajaye jina la Bwana na auache. Tukiishi katika agano la Yesu Kristo tunauacha. Kila mtu aamue kubadilika mwenendo. Kila mtu aamue kubadilika. Kila mtu awe na wokovu wa kweli. Wokovu wa kweli. Wokovu wa kweli. Wokovu wa kweli. Vile vitu vyako vile uvia na mimi vile vitu vyangu ni vya vile vitu vyetu vile tu vya. Nimeongea hivyo, sote ni binadamu. Amen. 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 Mungu amesema ametubariki, ametusamehe, ametuondolea uovu. Atakuwa yeye sababu ya kufanya maisha yetu yaangaze, lakini hataki utovu wa nidhamu. Nasisitiza tena wanangu. Amina. Kila mtu aamue kwa dhati ya moyo. Siku zile alituambia kitabu cha Mambo ya Walawi sura 26. Ameturudisha tena tusome sura 5. Utasoma nyumbani kwako. Kila mtu aache, mzinzi aache, muongo aache, kahaba aache, mchawi aache. Amen. Asiyejali ibada ajali. Usije ukaenda kwa Mungu uliza, Mungu ulisema umetubariki, mbona mimi naona? Atakwambia nilisema sitaki utovu wa nidhamu. Amina wanangu. Wenye haki watakula matunda. Si amesema kwenye Biblia? Amen. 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 Makofi kwa Bwana. Sambamba na hilo, Jumapili tutakuwa na sadaka ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya yale maombi. Amen. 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 Sadaka ya kumshukuru Mungu kama Mungu alivyokubariki. Amen. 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 Kila mtu ataenda mbele za Mungu kama Mungu alivyombariki na kumwambia Mungu asante kwa kunifungua, asante kwa kunitoa katika kile kizazi, asante kwa kuanza hatua mpya na maisha na mimi, asante kwa kuniondolea uovu, asante kwa ajili ya maisha haya. Alafu pia mwishoni mwambie naomba neema ya kukuvunjia sheria. Lazima tuombe. Amen. Hakuna mwanadamu asiyekosea. Sio? Tuko duniani jameni. Si tuko duniani hapa? Kwenye daladala tu hujakwazwa wewe. Watoto wako nyumbani sio wamekuudhi. Saa nyingine unaamka tu unaota ndoto, unatoka umekasirika tu. Yaani ndoto imekukasirisha, kuna mtu. Ni maisha yako. Mungu atupe neema ya kumpendeza, ya kubadilika kweli na kugeuka kweli kweli. Amen. Amen. Makofi kwa Bwana. Mungu mbinguni atubariki. Nilikuwa naleta ujumbe niliotumwa kuja kusema. Amen, amen. Asante, tunaweza kuendelea. Karibu mchungaji.
Makofi kwa Yesu. Ni upendo mkuu sana. Ni upendo wa ajabu sana kwetu. Tulipokuwa tunatangaza maombi, Mungu alikuwa ametoka mlimani. Sasa naambiwa maombi, maombi gani? Wakati Bwana ananipa kujifungua kwenye roho za familia, nimeshajiandaa, lakini naambiwa hutaongoza wewe, utaongoza. Amen. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati Mungu ananiambia ilikuwa ngumu, lakini kwa sababu ni Mungu alisema, na siku ya kwanza tu tumeanza, Mungu anasema waambie watu wasikose kwenye maombi. Nafikiri katibu alifanya kazi yake. Amen. Nimwambie kutuma tena message na message na message kwamba hakikisha ukose, sababu Mungu amekusudia kutufungua. Haleluya. Makofi kwa Bwana. Na kwa Watu walifika na watu waliomba, na kila siku Mungu alikuwa anatupa kitu cha kutoka. Kumbuka ni siku 5, sisi tulikusudia siku 7, lakini yeye akasema siku ngapi? Na maombi yaliishia kwenye siku 5. Siku ya kwanza ilikuwa na siku yake, siku ya pili ilikuwa na jambo lake, siku ya tatu jambo lake, siku ya nne jambo lake, na siku ya tano. Kwa kama tungeendelea 6 na 7 tungeleta ya kwetu, kwa sababu tunataka lazima ufidie. Amen. Lakini kwa sababu Mungu alisema, tukasema kutupa 5. Na sasa angalia, wakati Mungu anatoa hii, soma Zakaria sura hizi 5, tukafikiri hapa ni kwa ajili yetu tu wenyewe. Amen. Bwana akasema hii ni sura ya majibu ya maombi mlioomba. Tumeomba siku 5, ametoa sura ngapi? Haleluya. Makofi kwa Bwana. Sana watu wengi sana wamefunguliwa, na tumepokea ushuhuda kupitia YouTube yetu, watu ambao walikuwa wanafuatilia wengi, na kuna mwingine leo alikuwa anamaliza siku ya ngapi? Ya 5 kuweka agano. Amen. Sasa tangu nilipoanza kufuatilia na mimi nikaanza siku ya kwanza na nimeona mabadiliko. Haleluya.
Labda asante baba. Niseme hivi, Mungu ni Baba. Amina wanangu. Unaweza kaa ulikosa maombi kwa sababu, unaweza kaa ulikosa maombi kwa sababu Mungu ni Baba. Baba anaposema leo kuna mtu yuko Mbeya huko, yeye ndo leo alikuwa anamalizia siku ya 5, amechelewa kuanza maombi, amekuta kuna maombi yanaendelea, akasema na mimi najiunga na hayo maombi, yananihusu sana. Na yeye leo alikuwa siku ya 5. Amen. Amemaliza leo akanipigia, mama ndo namalizia maombi, nisaidie sasa ndo namaliza. Na Mungu ni mwema na yeye akampa ya kwake. Sasa unaweza rudi kwenye YouTube channel ya kanisa, nenda kaanze na wewe. Amen. Kaanze moja na wewe, enda ufunge 5 kivyako, mtafute Mungu na wewe, Mungu hata kuacha madamu yalikuwepo kwenye maombi. Amen. Usinao ukasema sasa itakuwaje, amna. Na wewe kaanze. Mwambie amen. Amen. Amen.
Makofi kwa Bwana. Najua kutoka kazini. Bwana asifiwe sana. Mimi nimedhaifu kutoka kazini jana mkesha leo. Amen. Tie nguvu katika Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuona kwa hiyo yako maombi, lakini pia unaweza kuona unarudia pia. Amen. Unakaa unasikiliza kwa sababu Mungu alitoa mwongozo. Amen. Na tulimaliza kwa kuweka agano. Haleluya. Na hata zingine zirudie. Bwana asifiwe sana. Zifanye. Lakini pia Mungu ametoa sasa tukamshukuru. Haleluya. Tupate nafasi kama Mungu, asante kunifungua. Mwenyewe Mungu asante kunitoa hapa. Asante Mungu kunitoa. Maana amezungumza na anakwenda kutubariki. Unakwenda kung'aa. Amen. Asema nuru yako, asema ni mafuta Mungu ameachilia. Kutoa Mungu amezungumza. Mungu asante. Nakushukuru kwa hapa, nakushukuru kwa hapa, nakushukuru. Na mwingine yuko Poland anasema mchungaji, mimi nimeendelea kuomba yale maombi. Kila ninapoiona navuliwa nguo, navishwa nguo mpya. Amen. Zamani nilikuwa navaa suruali, sasa nashangaa kwenye ndoto navua suruali, navaa gauni. Haleluya. Chini kwa nani navua hii, naweka hii. Sasa Mungu ameanza sasa mambo ambayo yalikuwa hayawezekani, kila nilipoomba naona mabadiliko. Amen. Mambo yalikuwa anayafanya Mungu. Kwa hiyo tunaona ni muhimu sana kuyafanya. Kwa hiyo tujiandae kwa ajili ya kumshukuru Mungu mwenyewe kile Mungu amefanya kwenye maisha yako, kujitoa kwenye roho za familia. Wengi tumeteswa na roho za familia. Bwana asifiwe sana. Na wengi wanateswa na roho za familia. Pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninaamini kupitia maombi haya, lakini pia nenda kasome Zakaria ametoa tu kwa kifupi kwenye Zakaria inaongelea nini, ifike irudie, ifike irudie. Zakaria sura ya kwanza, soma sura ya pili, amekupa tu ule mwongozo, utakutana hapo anazungumza sura ya 3, sura ya 4 na sura ya 5. Mungu wetu ni mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana amekutoa huko, hakika usirudi kwa sababu ya dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Bwana tena. Basi.